Rayvanny kama ulivyosema, kwanza mdogo wangu, lakini pili rafiki yangu. Rafiki yangu Rayvanny mtu mwema sana, moja ya wasanii wa Bongo Flava wenye roho nzuri. Rayvanny yumo, mimi kwa upande wangu, lakini sijui kwa wengine wanamzungumziaje. On my side Rayvanny ni mtu mwema, lakini pia Rayvanny hajakosea kuongea, ni haki yake. Lakini pia hata ukichekecha kwa jicho la kawaida, artisti wakubwa wanne Tanzania au watano, tano bora ile Rayvanny yumo. Unapotaja big artist wa Tanzania kama so nne bora tano bora, Rayvanny yumo.
Tano.
Rayvanny yumo. Kazi kafanya wanangu, tusilete mambo ya nani. Rayvanny kazi kafanya chifu, kuna vitu kafanya. Rayvanny anawakilisha taifa, anapigwa mialiko kwenda Maarbania huko babu, mpaka watu wanakuita India babu, ujue sio kazi rahisi.
India.
Unaitwa Arbania huko, Arbania huko kwa Walatini chifu. Rayvanny ka perform ma MTV ema babu, zile stage za MTV hakuna ambaye kashagusa hapa Tanzania. So Rayvanny alikuwa pia ana deserve kukaa pale. Mimi naona kwa upande wangu malalamiko ya Rayvanny sio mabaya.
Yes, bwana, karibu kwenye time ya Mastori mbele ya kamera ya Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kuenjoy kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Story ni nyingi sana kutokea zitangazwe tuzo za muziki wa Tanzania TMA kwa mwaka 2024. Story zimekuwa ni nyingi sana mjini bwana. Lawama zimekuwa ni nyingi, lakini pongezi zimekuwa ni kidogo. Ni kwa nini? Carrymastory TV tupo kitaani na tupo na ndugu yetu wa kuitwa Suma Mnazaleti kwa ajili ya kupata zile facts kutoka kwake kuhusu tuzo za TMA. Suma Mnazaleti alikuwepo way back kwenye tuzo za muziki Tanzania kuanzia tuzo za Kili Music Awards. Ni mtu ambaye anafahamu namna ambavyo tuzo hizo zimekuwa zikifanyika kwa miaka mingi. This time tukiwa na tuzo za TMA, kelele hizi na malalamiko haya ambayo watu wanayazungumzia, Suma Mnazaleti ana kipi cha kutuambia? Last time pia Suma Mnazaleti alituambia kwamba Diamond Platnumz mafanikio yake yanachagizwa na mganga ambaye anaitwa Chamngaze ambaye alimuimba kwenye nyimbo ya Uswazi Take Away. Kwa nini sasa Diamond kama mafanikio yake ni huyo mganga na Suma Mnazaleti anamfahamu asiende naye kupikwa bwana, ili naye tukamsikia kwenye level zile za Diamond Platnumz? Yuko hapa kwa ajili ya kutusanua yale yote ambayo tutazungumza naye.
Vita ni kubwa, vita ni kubwa, ndo kwanza inaanza. Yaani Rayvanny ni kama mwanzo tu. Rayvanny nimemuona amelalamika, lakini ni kama mwanzo. Kwenye ile category ambayo Rayvanny analalamikia italeta ugomvi. Trust me, ile category inaenda kuleta ugomvi. Kwa namba Single Again ya Harmonize imefanya vizuri, imeizidi Shoe ya Diamond Platnumz ambayo ilitoka last year. Nadhani Shoe ina kama milioni 30 hivi.
Kwenye YouTube Shui na milioni 30, Single Again na 32.
Okay, lakini pia Spotify tumeona Harmonize ameongoza pia kwa namba kuizidi Shoe. Kwa hiyo kwa namba Harmonize amefanya vizuri zaidi kuliko Diamond Platnumz.
Kwa maana hiyo, kwa upande wako kupitia namba, Harmonize ndo msanii bora.
Kwa hiyo kinachoenda kufata ni kwamba TMA kama watampa Harmonize kwa namba, kwa sababu amedeserve labda ngoma yake ya Single Again imekuwa kubwa kwenye mitandao mbalimbali, lakini kwa kuhiti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia, wakamnyima Diamond Platnumz. Tegemea mashabiki wa Diamond Platnumz ambao ni wengi WCB, ambao ni nusu ya mziki wetu, lazima watamaindi kwamba Simba mpambanaji, msanii pekee ambaye analiwakilisha taifa vizuri kimataifa, lakini amefungua mianya mingi ya mziki, lakini ni bigi kwa namba maeneo mbalimbali ya mziki wa Bongo Flava, anakosaje tuzo mbele ya msanii mwingine? It means Diamond atakuwa ameshushwa, Diamond atakuwa amedropishwa, kwamba kumbe Diamond sio giant kwenye mziki wetu wa Tanzania. Sijui unanielewa? Itabaki hivyo kwa sababu kama Diamond ameshindanishwa na mtu na mtu amechukua tuzo mbele ya Diamond, it means watu wanamuweza Diamond. Kitu ambacho mashabiki wa WCB hawawezi kukifurahia, lazima kinuke.
Kwa maana hiyo Suma.
Kikinuka wakati huo itabidi TMA waangalie ili kisinuke kwa ukubwa huo, wataona tumpe Diamond mwenye mashabiki wengi ambaye pia Mashabiki wake wasije kutugeuka na kuonekana tumemdhalilisha msanii mkubwa anayewakilisha taifa, ametoa Koma Savari na iti ulimwenguni. Tumpe Diamond. Mashabiki wa Konde wana haki pia ya kuliwasha na wenyewe wataliwasha, kwa sababu namba zinaonesha Single Again ndo nyimbo bora kwa 213 2023 24. Kwa hiyo TMA wameyakanyaga na kinaenda kunuka kweli kweli. Kinaenda yani Rayvanny bado kinaenda kunuka.
Ni trailer.
Unampa tuzo Konde mbele ya babake,
Lakini kwenye
unampa tuzo babake mbele ya namba.
namba za mwaka ulizotuambia Suma Konde maana yake anastahili kuchukua hii.
Sasa unamnyemaje tuzo Bigi? Wewe ni vita hiyo. Ina maana Bigi kumbe wa kawaida, watoto wadogo kumbe wanamsumbua watoto wake wenyewe. Watoto wake wenyewe Konde atatamba babu.
Bila kujali Bigi sasa kiuhalisi.
Wewe unamjua Konde bombo clat ataweka mashampeni ya ajabu kila itakuwa ni vita babu pale kwake. Zitafanyika pati 40. Nisikize mimi. Kammaliza Bigi. Ah, wewe so poa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, hii vita ni kubwa.
Kwa inabidi, sijui nisemeje, yani inabidi kuangaliwa uungwana zaidi kuliko uhalisia.
Yeah. Hapo sasa ndio vita itakapokuja. Nadhani watajua wenyewe wanaendaje, lakini vita mimi naiona. Lakini pia nikiangalia kwenye category ya hip hop, nimeangalia wana hip hop pale, kuna kitu pia nimekiona. Sidhani kama Rapture mwaka 2023 24 kuna wimbo Rapture ametoa wa hip hop ambao ni mkubwa kwa kiwango hicho.
Unastahili kuwepo kwenye list ya wasanii.
Yaani sidhani. We ni mtangazaji na unadili na mziki, unaifahamu ngoma kubwa ambayo imeweza kumweka pale? Kuna mwaka alitoa Lisa. Lisa ilikuwa ni nzuri, alikuwa ana deserve Rapture kukaa pale. Mimi nadhani kulikuwa kuna wana hip hop wengine bora wangeweza kukaa pale nafasi ya Rapture. Umeona eh? Lakini pia sio kwamba Rapture hastahili, kashawekwa ina maana anastahili. Lakini kwa upande wangu sijaiona hiyo hiti ambayo Rapture ameifanya 2023 24. Umenielewa vizuri eh? Lingine pale pale kwenye hip hop namuona Kontawa. But mimi namjua Kontawa alikuwa ni rapper mkali huko nyuma. Tokea alivyoanza kwenye Champion, Kontawa anaimba, anafanya melody, muziki wa melody wa kuimba. Nadhani kulikuwa na marapa wengine ambao wamestiki na michano kwa miaka mingi na wametoa nyimbo kubwa zikahiti. Nadhani walikuwa wana haki pia ya kukaa pale. Mtu kama Darasa, naona jua sijui nini nini nini. Darasa anachana, amechana mwaka jana Nobody, goma kubwa. Nani ajui kama Nobody ngoma kubwa kwa namba, lakini pia inafanya vizuri mpaka right now. Darasa ni rapper, anatakiwa awepo kwenye tuzo za marapa. Japo lingine sio kwa umuhimu sana, sijamuona Roma Mkatoliki. Zamani Kili Music Award walikuwa wanamuweka kwenye tuzo, hata kama alikuwa anaimba manyimbo 2030 sijui manyimbo kama yale ya Mr President, lakini Kili Music Award walikuwa wanamuweka Roma kwenye kategori anashindana na alishawahi kupata pia tuzo nadhani. Kwa hiyo nilikuwa nataka kumuona Roma pia. Roma ametoa ngoma kali, Watanzania wameshabikia za hip hop na zina namba nzuri. Roma amekaa mpaka namba moja trending akitoa ngoma la hip hop.
Album
Nimeona ya mwaka jana, lakini akaja akatoa Nasikia Harufu mwaka huu sijui, nayo pia imekaa namba moja trending. Nadhani Roma ni msanii mzuri wa hip hop ambaye pia ana deserve kuwa pale. Na mwingine mwenzake Roma, Nay wa Mitego, naye pia ni mwana hip hop kwa sababu nadhani wanachoimba kinawaponza.
True Boy.
Wanachoimba kinawaponza, kwa hiyo watu wanaogopa lawama labda kuwaweka kwenye category. Kitu ambacho nadhani category hiyo. Kwenye chipukizi pia umeniambia eh? Kwenye chipukizi Dayo atachipukia mwaka 2025.
Dayo ni msanii chipukizi na hayupo kwenye tuzo.
Dayo atachipukia mwaka 2025 kwa sababu mwaka jana alitoa goma fulani na Kusa lilikuwa kali sana. Umenikaa gizani na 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 nane, ameshine mwaka jana. Januari nadhani ndo akaja akatubusti kabisa na huu mwaka ndo mwaka kufosi, akachukua trending zote. Rayvanny akafanya remix, namba zikaenda kwenye nchi ya Afrika Mashariki. So kwa mapambano ya yule kijana naamini alitakiwa pia apewe nafasi ya kuonesha kama chipukizi. Hasa ukimweka Dayo tena kwenye tuzo za 2024 25, hata kama akiwekwa na nyimbo nyingine ukamweka kwenye kategori ya chipukizi, utakuwa unatuletea Dayo akashakuwa legend, kwa sababu kashafanya, tunamuita legend. Dayo yupo kwenye mziki, atachipukia mwaka 2025. Watatuua.
Noma sana Suma, tumeongea sana kuhusu tuzo ndugu yangu. Last time tulifanya interview bwana, kuna mambo tuliyazungumza nini, mapokezi yalikuwa ni makubwa sana na tofauti pia. Nikatamani sana tuweke ili sawa. Ulizungumza kuhusu namna ambavyo Diamond Platnumz alimuimba mganga wa kienyeji Uswazi Take Away, akisema kwamba salamu zangu za kwanza ziende kwa Mola na mama, za pili Chamgaze, oh mwambie asante sana. Ukaongea ulichokiongea bwana, lakini wananchi wanasema kwamba kama umeweza kujua kwamba Diamond alimuimba mganga na huyo mtu ni mganga wa kienyeji ambaye amemsaidia sana kwenye mafanikio yake ya kimuziki, kwa nini wewe usiende ukashine kama Simba la Masimba?
Hizo comment niliziona hata mimi pia, sio kwenu, maeneo mbalimbali watu walikuwa wananitag na kunimention. Kwanza niwatoe hofu. Unapomzungumzia Chamgaze, kwa nini mimi wanasema sijamtafuta kama aliweza kumsaidia huyo? Watu wanatakiwa wajue mimi Chamgaze ndo ambaye aliingaza Chukua Time 2012 13. Chukua Time imekuwa nyimbo ya decade, imehiti mpaka leo. Yaani Chukua Time ndo nyimbo ambayo imetoka 2012 mpaka right now, ukikaa viwanja vya starehe inapigwa. Haipigwi kwenye Throwback Thursday, inapigwa kwenye amapiano, inapigwa kwenye muda ambao mziki umebadilika na inakaa na watu wana bang. Yule Chamgaze sasa. Kwa watu ninapotoa story ya Chamgaze walitakiwa waelewe kwamba naelewa ninachokiongea, na pale kulikuwa hakuna bla bla wala katoo. Chamgaze alikuwa anatisha na nadhani anaendelea kutisha, vijana wengi wanafika kule. Na mimi kwa sababu nimerudi kwenye game, nilikuwa nimepumzika ile miaka 6 nyuma, mwaka huu ndo nimerudi rasmi. Tamtafuta Chamgaze tuone tunangaza vipi tena goma lingine hata mbeleni mbeleni hapo tuwaokote kama Chukua Time. Wasanii wanahangaika chief.
Maana Suma unansanua kwamba game linaendeshwa kitunguli tunguli sana.
Kaka, iko hivi, iwe kwa kusema isiwe kwa kusema, watu wanafanya shirki. Iwe kwa kusema isiwe kwa kusema, Watanzania wengi ni washirikina. Sio, unanielewa? Kuna watu wako kwenye mahusiano kwa sababu ya shirki. Mtu anaenda kuloga kila siku apendwe. Umeona bwana? Kuna mtoto wa kike sasa hivi yupo kila siku yuko kilingeni anasafisha nyota yake ili watu wajae kwenye mifumo, wakulungwa watoe vibunda aokote. Kuna mwanaume sasa hivi analogwa na mwanamke wake. Kuna mwanamke sasa hivi analogwa na mwanaume wake. Kuna mtu sasa hivi analogea biashara yake, wateja waje, maadui wasije kuchezea lile eneo la kazi likaharibika. Kwa hiyo iwe kwa kusema isiwe kwa kusema, iwe kwa matajiri, kwa maskini, kwa wenye hela, kwa viongozi, kwa wasomi, chifu, watu wanafanya ushirikina. Kwa hiyo ukiniuliza kwenye mziki kama kuna ushirikina, upo, iwe mtu anasema au asemi, lakini sisi ambao tuko ndani ya industry tunajua kama watu wanaenda vilingeni, na vilinge ni sehemu ya kawaida, kwa sababu watu hawaendi kumzuru mtu pale, wanaenda kutengeneza maisha yao. Wasanii wengi hawana vyeti chifu, unanielewa? Wasanii wengi hatuna vyeti, kama tulisoma lakini hatuna vyeti. Ofisi zetu ni simu, sio? Unanielewa? Lazima ukashinde kwa mganga, unafanya watu wanakupendaje? Utatoa goma aliendi. Nimetoa magoma na Chino hapa, goma lijaenda. Nimetoa goma na Lodi Lala, goma kali limeamka limegoma. Watanzania na maana hawanioni kama nimerudi.
Nasema Chamgaze yuko wapi baba?
Nitamtafuta tuone kwanza tunawekaje sawa kama zamani. Haya mambo yashakuwa yana umuhimu chifu.
Watu walipokea tofauti bwana story yako ile bwana Suma, lakini ulijaribu tu kuweka sawa kwamba watu mpaka wanamuimba mganga wa kienyeji kwenye mziki, ni kuonyesha jinsi gani
Watu wanapambana. Yani ile story ilikuwa lengo ni kuonesha, haikuwa kwa ubaya, haikuwa personal, ilikuwa ni kuonesha Watanzania kwamba usimchukulie mtu poa ukimuona amefanikiwa. Sio tu kwenye mziki, hata kwenye maisha ya kawaida. Watu wana tabia ya kuchukulia watu poa sana. Mtu akimuona mtu amefanikiwa anaona ni rahisi, yani yule mtu kama tu imekuwa kuwa tu. Lakini mimi nakwambia watu wanafanikiwa kwa kuteseka, kwa kazi na jitihada, subira, uvumilivu. Kwa hiyo usimchukulie mtu poa kwenye engo yoyote. Ukimwona mtu amefanikiwa usimchukulie poa. Mtu yoyote ukimwona amefanikiwa usimchukulie poa. Usizani tu ilikuwa kuwa tu, haiwagi hivyo. Ingekuwa inakuwa kuwa tu usingefanikiwa na wewe au mimi.
no.
Ingekuwa inakuwa kuwa kama mafanikio kitu rahisi, ningefanikiwa mimi na wewe.
Suma bwana, wanasemaga uchawi hauvuki Haupandi ndege bwana, mara taa kwa masava hilo hapo. Sasa Chamgaze tena hapo.
Watu wanawaganga mpaka Nigeria, Kongo kwa kina Fally Ipupa wanachukulia poa. Ni watu washapanda ndege na madawa anaenda kuogea nje. Watu wanapanda ndege na madawa wanaenda kuogea huko Toronto kwenye show. Unajua wasanii wa Bongo Flava?
Wanaenda kuogea huko huko Toronto.
Wasanii wa Bongo Flava sio watu wazuri chief. Haya.
Bali mkisema bwana Chamgaze ndo anang'alisha mambo hapa, inakuwaje sasa Komasa?
Watu wana vibegi vyao, kwenye vibegi watu wanaweka vimafuta, vimafuta vina vitu vyao. Zamani kuna mwanangu mmoja alinipigia simu, alisafiri zamani, simtaji jina msanii. Yule msanii bwana alisafiri kwenda nchi fulani miaka hivi karibuni. Kafika kule yule bwana ana vidawa vyake vya kuoga ili awaokote watu kushoto kulia. Umeona? Hotelini anaingia hakuna kopo, maji ya kufungua yanamiminika, dawa anaiweka wapi? Ukiweka kichwani bomba likitua dawa.
Alijua Uswahilini huko akaweke kwenye ndoo.
Yule bwana alienda kununua maji, akaja na chupa la maji, unaambiwa dawa akaweka mle, akaitikisa machupa kama manne, akawa anajimwagia ili mradi aoge dawa. Kuambia watu kushoto, watu wakakaa kwenye mifumo. Kwa hiyo ndo maisha, ndo mapambano mzee wangu.
Muziki watu wanashine kwa ushirikina.
Hamna, kwenye maisha tu mapambano muhimu.
Lakini 90% ya wasanii wanashine kwa ushirikina.
Sijajua kama ni 90, ila wengi wao.
Wengi wao wanaoshine wanashine kwa sababu ya ushirikina.
Jitihada, juhudi, kazi nzuri na dawa kidogo, ubani kidogo, maombi tunaita dua.
Ushirikina ni kidogo tu anagusa.
Baada ya jitihada, baada ya kazi nzuri lazima ufanye maombi. Kwa hiyo unachagua umuombe Mungu kwa njia gani. Lakini kwa asilimia kubwa mziki Mungu haupendi. Nadhani ni kazi ya shetani. Sidhani kama Mungu ameagiza kwenye vitabu tuimbe. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo havipo upande wa Mungu, viko upande wa shetani. Kwa hiyo ukitaka vikuendee vizuri lazima maombi ukafanye kwa shetani. Shetani naye ana location yake, ni vilingeni vilingeni na maeneo mengine ya.
Unahisi Rayvanny ni mdogo wako na wewe upo kwenye game way back. Kwa hiki kinachoendelea na namna ambavyo labda inaonekana amepokea kwa jazba sana, kwa sababu tunaona hata baadhi ya watu ambao wamedondosha comment kwa kazi amezungumzia, lakini tunaona Rayvanny akamjibu kwa shiti sana, yani kama kitu kimemkera sana. Ungekuwa na neno lolote la kumwambia au kumshauri kupitia hiki kinachoendelea kwenye tuzo za TMA, una kipi ambacho ungemwambia?
Rayvanny kama ulivyosema, kwanza mdogo wangu, lakini pili rafiki yangu. Rafiki yangu Rayvanny mtu mwema sana. Mmoja wa wasanii wa Bongo Flava wenye roho nzuri. Rayvanny yumo, mimi kwa upande wangu, lakini sijui kwa wengine wanamzungumziaje. On my side Rayvanny ni mtu mwema, lakini pia Rayvanny hajakosea kuongea, ni haki yake. Lakini pia hata ukichekecha kwa jicho la kawaida, artist wakubwa wanne Tanzania au watano, tano bora ile Rayvanny yumo. Unapotaja big artist wa Tanzania kama so nne bora tano bora, Rayvanny yumo.
Tano,
Rayvanny yumo. Kazi kafanya wanangu, tusilete mambo ya nani. Rayvanny kazi kafanya chifu, kuna vitu kafanya. Rayvanny anawakilisha taifa, anapigwa mialiko kwenda Maarbania huko babu, mpaka watu wanakuita India babu, ujue sio kazi rahisi.
India.
Unaitwa Arbania huko, Arbania huko. Kwa Walatini chifu. Rayvanny ka perform ma MTV ema babu. Zile stage za MTV hakuna ambaye kashagusa hapa Tanzania. So Rayvanny alikuwa pia ana deserve, yani ana deserve kukaa pale. Mimi naona kwa upande wangu malalamiko ya Rayvanny sio mabaya. Japo hakuna japo, mwacheni alalamike, ana haki yake.
Ila hakuna japo.
Yeah.
Sasa bwana Suma, tukutane Jumamosi bwana kwenye party letu.
Dua mzee wangu. Chamgaze, mzee wa Chamgaze.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.